Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Vile kunaonekana matumaini yote ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua yako katika mahakama katika taifa letu la Kenya. Sasa hivi baada ya kung'atuliwa mamlakani kutoka bunge la kitaifa, seneti, sasa hivi matumaini yake 100% liwe liwalo, liwalo na liwe, atakufia kwa mahakama ili kutafuta haki. Kesi yake ya kung'atuliwa mamlakani ilianza kusikizwa siku ya leo ya Jumanne, tarehe ni 22 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Sasa ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Ni kipi hiki ambacho kimefanyika katika mahakama kuu leo katika mahakama ya Milimani? Kabla nikueleze kwa undani, ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, kisha baadaye kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Unaweza pia, naomba usambaze hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, na usisahau kutupea a like. Karibu. Gachagua alifika katika mahakama ya Milimani, mahakama kuu, kusikiza kesi yake, lakini vumbi imeonekana katika mahakama hiyo ya Milimani baada ya mawakili wa Gachagua wakiongozwa na Paul Muite, kila mmoja alipewa nafasi ya kuzungumza kwa sababu matumaini yote ya client wao ambaye ni Rigathi Gachagua, matumaini yote yako katika mahakama. Leo ni kufa kupona, anusurike ama mutego umushike. Sasa mawakili hawa wakiongozwa na Paul Muite, Kibe Muigai, Ndegwa, Elijah Ongoya, kila mmoja alipopewa nafasi ya kusimama waliweza kuleta picha ingine ambayo kila mmoja alishangaa. Wakaanza kuuliza maswali kwa sababu kuna vile katiba na sheria inazingatiwa mahakamani. Kuna jopo liliweza kuundwa la majaji watatu wakiongozwa na Eric Ogola ambaye ni judge na jaji mwingine Anthony Mrima na Frida Mugambi. Sasa mawakili wa Gachagua wameshinda kwa sababu walisimama wakauliza ni protocol gani ilitumika kuunda jopo hili ambalo linastahili kuundwa na jaji mkuu ambaye ni Martha Koome. Kosa likapatikana kwamba jopo hili liliweza kuundwa na Deputy Chief Justice ambaye ni Philomena Mwilu. Sasa wakasimama wakauliza maswali. Mbona jopo hili ambalo linastahili kuundwa na Martha Koome likaundwa na Philomena Mwilu? Tueleze ni kivipi haya yote yaliwezekana? Ai, kumewaka mahakamani katika mahakama kuu ya Milimani. Unajua, kulingana na vile kwa mtazamo wangu na vile nimepitia mambo haya kidogo kidogo, katika mahakama kuu, that is High Court, kitu kinastahili kupeanwa ni facts. Lazima uwe na facts, evidence. Sasa ndio maana wakapatwa kwa kona, hawakuwa na majibu. Ikalazimu majaji hawa kusimamisha shughuli hiyo katika mahakama ya Milimani, wakapeana risali moja, ikifika tu saa 8 ndio watarudi ili kujibu maswali waliulizwa na mawakili wa Gachagua Na mawakili hawa wa Gachagua huu muda watatumia kufile application in writing, kisha baadaye wakirudi watajibu maswali hayo. Kwa hivyo Gachagua ameshinda round 1. Round 1 Gachagua ameshinda kwa sababu vile jopo hili liliweza kuundwa si sawa kulingana na mawakili wa Gachagua, kwa sababu Martha Koome ndiye anastahili kuchukua hii responsibility. Sasa wanauliza Martha Koome alikuwa wapi? Martha Koome, je, alipeana fursa kwa Philomena Mwilu kuunda jopo hili? Maswali ndiyo hayo yaliibuka katika mahakama kuu. Pia mahakama kuu, lolote lile ambalo litashughulikiwa leo, kuna mahakama ingine, Court of Appeal, yaani ya rufaa kwa Kiswahili. Mwenye hawezi kuridhika vile ataenda kule, lakini katika mahakama ya rufaa kile ambacho kinazingatiwa ni law, yaani sheria. Kile ambacho kiliamuliwa katika mahakama kuu, sheria ilifuatwa. Wanatafuta mambo mawili matatu ili kuyatumia kutafuta mbinu ilitumika kwa mahakama kuu. Hapo ni katika mahakama ya rufaa, maana mahakama kuu inaangalia what we call facts, lakini mahakama ya rufaa ambayo ni Court of Appeal inaangalia what we call law, sheria ilifuatwa. Hata kule kwa mahakama ya upeo ama Supreme ni sheria inazingatiwa, lakini kwa mahakama kuu ni facts. Ndio maana Eric Ogola ambaye ni jaji aliyekuwa amesimamia jopo hili la majaji watatu akasimamisha shughuli kuendelea katika mahakama ya Milimani mpaka ikifika saa 8 ndio watarejea wapate mawakili wa Gachagua wame file application in writing ndio iende kuwa responded to. Ai, mahakama Gachagua ni kama kunaonekana dalili, kuna kitu kinajulikana hapa mapema, na Gachagua ameweka matumaini yake kushinda kesi hii. Na ikiwa Gachagua anaenda kushinda kesi hii, kitu kitakuwa ni hii: atapata security yake, atarejeshewa security, wafanyikazi watarejeshwa, lakini atakuwa ceremonial kwa sababu hatapata nafasi ya kushirikiana na Rais William Ruto kwa sababu ubaya umeingia. Atakuwa treated vile William Ruto alikuwa treated wakati wa Uhuru Kenyatta. Wakati ule tulikuwa na waziri wa usalama ambaye ni Dr. Fred Matiang'i, akapewa jukumu na kutekeleza na kufanya kazi kama naibu rais, maana wakati ule William Ruto hakuwa na shughuli yoyote katika serikali, alikuwa tu ceremonial. Na sasa Gachagua akishinda atakuwa ceremonial hivyo hivyo. Huenda Musalia Mudavadi awe elevated, apandishwe kwa kufanya maendeleo ama kazi, ama Profesa Kindiki ambaye ni waziri wa usalama apandishwe kufanya hiyo kazi, lakini Gachagua atakuwa ceremonial tu. Ikiwa Gachagua atashinda hii kesi, huenda adecide akaweze kuresign, atoke kwa serikali. Okay? Akitoka kwa serikali, maana hawezi kuwa comfortable hapa na pale, so expect that to happen. Sawa sawa. Akitoka kwa serikali atakuwa ameanzisha siasa za mwaka 2027. Okay? Unaona vile kutaenda. 3. Ikiwa Rigathi Gachagua anaenda kushinda kesi hii yake ya kung'atuliwa mamlakani, Gachagua atapata mshahara wake vile, kwa sababu sasa hivi huenda mshahara umesimamishwa. Maana ukinyang'anywa security, ukinyang'anywa everything, ofisi unazuiwa kuingia, kumaanisha haufanyi kazi. Kuna benefits zingine atapata, lakini atanyimwa nyingi ikilinganishwa na zile ambazo atakuwa anazipata. Ladies and gentlemen, Nilikuwa nawapea updates tu, nitarudi kwa uchanganuzi mwingine. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu uweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka. Ukibonyeza hicho kengele, kanda naenda kutengeneza, utapata notification kwa simu yako inakwambia Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Remember to give us a thumbs up. Let's meet in the next video. Bye bye for now.